Somo letu la leo linaitwa moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Kwa watu wa ibada ya kwanza, kuna sehemu tulishatoka na leo tukawa tunamaliza, lakini pia Mungu ana sehemu amekukusudia wewe uelewe sehemu fulani. Jamani, amina. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Fungua Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza na mstari wake wa 8. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Mchungaji ameshaomba kwa ajili ya neno, naomba twende moja kwa moja kwa ajili ya mahubiri. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Neno ibada linatokana na neno kuabudu. Neno ibada linatokana na neno kuabudu. Na zipo ibada feki, lakini pia ipo ibada ya kweli, ibada ya moyoni. Zipo ibada feki zinazoendelea, lakini pia ipo ibada ya kweli, ibada ya moyoni. Sema amen. Sema amen. Na wote waliookoka wana ibada ya kweli. Wote waliosamehewa dhambi wana ibada za rohoni. Wote walioondolewa dhambi, maana ni lazima uondolewe dhambi kwanza, ndipo uwe na ibada yenye kumgusa Mungu. Kama una dhambi unaendelea nayo, ibada yako haiwi ibada ya baraka, inakuwa ni kelele mbele za Mungu. Maombi yako hayatajibiwa, bali yanakuwa ni kelele. Ila tuliosamehewa dhambi, Mungu ameweka ibada ya kumgusa, ibada ya moyoni. Ibada tunatembea na ibada, watu wa Mungu. Ibada tunatoka nazo nyumbani, ibada tunakuwa nazo mitaani, ibada tunakuja kufanya hitimisho la ibada. Watu waliookoka ni watu wa ibada za rohoni, wanatembea na ibada wakati wote, wawe wana mateso, wawe wana maumivu, wamesemwa vibaya, wamechukiwa, wametengwa, wamekataliwa. Hawa ni watu wa ibada. Wachukiwe, wauawe, lakini watabaki kuwa watu wa ibada. Sema amen. Unamkumbuka Petro? Unamkumbuka Petro? Petro, ni siku chache zimepita, Petro anakamatwa. Siku chache zimepita, Yakobo amenyongwa. Na siku chache zimepita, kuna msiba kwenye kanisa la Matendo ya Mitume. Hali ni mbaya, taharuki imeingia. Wakamkamata na Petro wakampeleka gerezani. Biblia inaniambia Petro akalala, hali akijua kesho anaenda kunyongwa. Si kitu cha kawaida, lazima uwe mtu wa ibada. Hata kama kesho unaenda kufa, wewe kifo hakitakusumbua, maana unaenda mbinguni. Watu wa ibada ya kweli, mateso yainuke, maumivu yainuke, magonjwa yasimame, wanaabudu, maana ibada kwao ni sehemu ya maisha. Sema amen. Naomba nishuke hapo niwaone. Hapa naona nyota tu. Ibada. Petro amewekwa gerezani, analala usingizi. Mimi Msimbe pamoja na wewe Tukiambiwa kesho tuna operation, hatulali usingizi. Ndoto za ajabu ajabu, mara kisu unaota kisu kimeachwa ndani ya tumbo, vitu vya ajabu ajabu. Petro anaambiwa kesho unachinjwa, unanyongwa, analala. Unaelewa kwa nini amelala Petro? Ndani yake iko ibada. Yaani alipomaliza Petro, alivyoenda gerezani, ni kama walimwambia tu leo usilale nyumbani, nenda kalale gerezani. Amefika gerezani, mwanaume amepiga ibada. Alivyopiga ibada akalala. Unaweza ukasema Msimbe una ushahidi gani? Malaika amekuja usiku wa manane akampiga ubavu, akamwambia Petro amka. Petro alikuwa amelala, kesho anachinjwa. Watu wa ibada, kifo hakiwatishi. Jamani, amina. Watu wa ibada, kifo hakiwatishi. Kansa itatutisha, presha itatutisha, malaria itatutisha. Hata tukiondoka tunaenda kuabudu tena. Sema amen. Nisikilize, tumesoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Inamwonyesha Danieli akiwa na ndugu zake kina Mesha, na walipelekwa utumwani. Wamefika utumwani, hakuna ibada ya Mungu wa Israeli, kuna ibada ya miungu ya Babeli. Na kina Danieli walibadilishiwa majina, wakapewa majina ya Mungu au miungu ya Babeli. Yaani hawa kina Meshaki, kina Abednego sio majina yao halisi, walipewa majina kwa kulingana na miungu. Amen. Wamepewa majina ili wafananie miungu ya Babeli. Na mfalme akasema watafutwe vijana wenye hekima na akili. Na ndani ya Danieli Biblia inaniambia palikuwa na roho bora ya kimungu, na hii roho bora ya kimungu ilimsukuma Danieli awe na ibada ya rohoni. Nisikilize, ndani ya Danieli palikuwa na roho bora ya kimungu, na hii roho bora ya kimungu ikikaa ndani yako unakuwa mtu wa ibada ya rohoni. Jamani, ibada ni nyingi. Mashetani wana ibada, wachawi wana ibada, waganga wana ibada, majini yana ibada, walokole wana ibada. Na ibada zetu ni ibada za viwango. Mungu tukimuita anaitika. We omba maji, we utaomba kitu hicho, utaomba hiki, Mungu anasikia. Mungu hachanganyikiwi. Jamani, amen. Watu wa ibada, ibada ni nyingi sana, ila leo naizungumzia ibada ya rohoni. Sema amen. Danieli kikaletwa chakula, wameshatengwa sasa, ni vijana wasio watu wazima, wameshatengwa, wako wanne na Danieli ni kiongozi wao. Wametengwa na inaletwa divai ya mfalme. Kumbuka chakula cha mfalme alikuwa apewi mfalme kula moja kwa moja, bali kinapitishwa kwanza kwa miungu. Danieli alifundishwa akiwa Israeli kabla ya utumwa, chakula au sadaka inayotolewa miungu hamtakiwi kushiriki. Danieli akamwambia mkuu wa matoashi, no, mimi sintakula chakula kilichotolewa kwa miungu. Tujaribu kwa siku 10 ukatupe mtama na maji. Nisikilize, watu waliookoka hata wakila tembele mwaka bado watanawili, maana ndani yao hawaishi kwa sababu ya chakula peke yao, wanaishi kulingana na neno la Bwana. Sijasikia amen. Watu waliookoka, nisikilize, nilisikia mhubiri mmoja anasema haiwezekani mtu aliyeokoka ale maharage mwaka mzima. Kama kuna mboga naikubali mzee Shija, maharage. Au naongopa jamani? Hakuna mboga tamu kama maharage. Watu wanaita mboga ya nini, ya serikali. Nisikilize, mama aliyejaa Roho wa Bwana anapika maharage kwa moyo wa ibada, kwa moyo wa shukurani. Yale maharage yanakuwa anointed, yanakuwa na upako. Wewe tembelea nyumba za wapendwa, ugali, maharage, kisamvu, utafikiri umekula bonge la pilau. Maisha yanaenda.
Na wakuti wamedhurika. Danieli akamwambia mkuu wa matowashi, mkuu wa matowashi, hapa achilia mtama na maji. Yaani usisumbuke. Mapaja ya ng'ombe, chips mayai. Wewe wapi hawa wa Babeli? Sisi hatutashiriki vyakula vya mfalme. Sema amen. Leo Msimbe pamoja na ndugu yangu wewe uliyekaa hapo, unaonaje tukapelekwa kwenye ofisi ya rais alafu unadai mtama na maji? Utaonekana una akili kweli? Yaani unapewa share, ile share anayokula rais wetu Mheshimiwa Magufuli, unasema no, niko kwenye maombi. Mimi jioni nitapata uji tu kidogo na slesi ya mkate. Sio hamna kitu. Nisikilize, watu wa rohoni wanaweza wakakonda mwilini, lakini roho zao ni imara. Watu wa ibada walioyatoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Daniel, Meshaki pamoja na Abednego waliyatoa maisha yao kwa Mungu aliye hai. Hata walipokula mtama na maji, Biblia yangu inaniambia walionekana bora zaidi mara 10. Zaidi ya waliokula chips mayai, zaidi mara 10. Sijui kama unanielewa. Mara 10 bora. Ni kwa nini? Waliokimbia dhambi Yesu anawanawirisha. Waliokimbia dhambi hata wakitafuna karanga kwa mwaka bado wananawili. Waliokimbia dhambi hawaishi kwa ajili ya chakula, wanaishi kutokana na neno la Mungu, na bajeti yao iko mbinguni. Nisikie amina kwa watu waliookoka. Tunayo bajeti kutoka mbinguni. Hatuna bajeti kutoka duniani. Na maisha yetu tumejitenga na dhambi. Tendo la kujitenga na dhambi lilimpa Danieli, Meshaki na Abednego ushindi. Leo ukijitenga na dhambi, Mungu atakuinua kwa kiwango kingine. Ukija TAG Ukonga, hautakutana na injili za pokea, pokea, pokea. Sisi kabla ya kupokea tunakupa msingi wa kusimama. Sisi hatukimbizi baraka wala hatukufukuzishi baraka. Baraka itakufuata. Sijasikia amina bado. Sisi kazi yetu ni kukusaidia uishi maisha matakatifu. Kumbukumbu la Torati 28, Biblia inaniambia ukiwa kijijini wewe utabarikiwa, ukiwa shambani utabarikiwa, kapu lako la unga litabarikiwa. Sio kwa kukutamkia, automatically ukiacha dhambi baraka inakufuata. Mathayo sura ya 6, Yesu anawaambia wanafunzi wake, angaikieni sana ufalme, sumbukieni ufalme, tafuteni ufalme. Habari ya nyumba, naomba nikupe siri leo, wala usihangaike kuomba nyumba. Nyumba inapita, gari inapita. Niwape ushuhuda. Juzi wale ambao hawakuwepo Jumatano pamoja na ibada ya kwanza, gari inapita, kila ulicho nacho kinapita. Omba maisha ya utauwa, omba kwenda mbinguni. Sio kama watu wananielewa. Hivi vingine vitazidishwa. Usiingie tatu kavu kutafuta baraka. Tulipokanyaga ulingoni mwa Yesu, hatukuahidiwa baraka peke yake, tuliahidiwa maisha ya ushindi ndani ya Kristo Yesu. Na tukifa tutaenda kuishi na Yesu. Hii ndio ahadi kubwa, baraka zitakufuata. Jamani, amen. Nimetoka hapa Jumatano nikaagaaga watu, ila Jumatano hiyo wakati natoka Kibaha na kuja Ukonga kanisani, naendesha pikipiki, nikaona kitu cha ajabu. Nikaona pikipiki inaanguka, alafu kuna mkono unanishika. Ule mkono unanishika unaenda kuniweka pembeni taratibu. Nikasema, Yesu, Ina maana nitapata ajali? Nikajiuliza maswali, nitapata ajali? Lakini nikajijibu si nitapata ajali. Alafu namshukuru, huku naendesha namshukuru Mungu, Mungu nakushukuru. Kwa miezi mitatu nimeendesha pikipiki Ukonga Kibaha, si mchezo. Si mchezo. Ni neema ya Mungu. Wakati wa kurudi lile tendo likatokea kama nilivyoliona. Nimefika Kibamba, nikakutana na mvua, nikajikinga kwenye daraja moja. Baada ya muda nikaona mvua ikatiki. Nikampigia Mama Natha simu, nikamwambia bwana, niko Kibamba hapa nakuja. Mwanadamu bwana amefichwa. Mwanadamu amefichwa, hata saa 7 ya leo hatujui. Hatujui. Hata saa 10 ya leo watu watapanda magari, watapanda pikipiki, hatujui. Na ndio maana nakusihi uishi maisha matakatifu na ya ibada. Ajali ya kwanza ya pikipiki niliipata maeneo pale ya unaanza picha ya ndege Kibaha, unaenda kuna sehemu inaitwa kwa Mbonde. Tairi lilipasuka. Niligaragazwa kuinuka. Nilikuwa nimevaa suruali nikajikuta na sketi. Alafu viatu vipo katikati ya barabara. Alafu kuna watu wameniona. Wanamwambia dereva, simamisha gari, tumemwona mtumishi. Sasa wana wa Mungu, naomba niwaulize swali. Hivi kweli utaendelea kubaki pale na sketi au utakimbia eneo la tukio? Maana nimepanda pikipiki na suruali. Eneo la ajali, yani ni sketi imeliwa yote. Huku kote nimechunika. Nikamsimamisha bwana mmoja, nikaweka sketi yangu vizuri nyumbani, nikabadilisha. Baadaye Mungu akaniponya kwa namna ya ajabu. Mara nyingine nakatiza barabara, kuna sehemu nilikuwa naomba Mungu nakataa ajali, Mungu nakataa ajali. Nikapita majira ya saa 10 usiku, nikakuta kuna watu wameweka kikao, wameweka viti katikati ya Morogoro Road, nikavivunja vunja. Wiki hizi zimepita, nikapewa kitu tena pale, nikataka kufloti, nikainuka. Ya tatu ni ya Kibamba na itakuwa ya mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Nikawaambia watu wa Ijumaa, aisee, na mimi nina uchawi wangu ambaye nimeupata kwa Yesu. Maana hata wachawi wakija huwa wanaona nyota kwetu, hawaoni wanadamu wa kawaida. Wakija kwenye nyumba zetu huwa wanaona moto, wakitufuatilia wanaona dhoruba, maana tumejaa roho ya ibada. Tembea na roho ya ibada. Ibada sio hapa. Ibada huanzia nyumbani, kazini kwako, ofisini kwako, mtaani kwako, unapotembea ibada inaongea. Nazungumzia hiyo ibada, sio ibada ya hapa. Fika bwana pale, nimempigia Mama Natha simu. Kumbe hata sifiki bwana Kibaha. Ni dakika 5. Aisee, nilikula mweleka ule ni kombora. Nikajikuta nimeseleleka, nimeangukia mgongo. Dakika kama moja hivi au nusu dakika, sielewi niko wapi. Hivi unajielewa? Umepiga simu uko wapi? Kibamba. Lakini ndani ya sekunde 3 sijui niko wapi. Network imekata. Alafu nimelala chali, mvua inaninyeshea katikati ya barabara. Mungu alivyokuwa mwema, magari ya kutoka mjini kayazuia, magari ya kutoka huku Kibaha kayazuia. Alafu akanibakishia double kibini moja imesimama kwa pembeni. Wanaangalia yule mwanaume akiinuka na mashaka. Wanaulizana yule mwanaume akiinuka pale basi ana Mungu. Wamekaa wananiangalia. Eh bwana, sterling yafi mwanangu. Jamani, Yesu alipokufa aliinuka. Nikajikuta mzee kama picha kanga. Niko wapi hapa? Matone yanaingia usoni. Kumbe nimeanguka. Pikipiki yangu ile kule inaunguruma. Sasa ni hatari chombo cha moto kikianguka alafu kinaunguruma. Taa imefumuka, tenki la mafuta limefumuka. Clutch imekatika. Nikaikimbilia nikazima. Wale wanaume wamekaa kwenye double kibini wananiangalia. Sijui walikuwa wanga wale watu gani hawana huruma. Watu wamekaa na kuangalia mtu unakufa tu. Baada bwana simama basi umeumia. Wale walijua kwamba nimekata. Bwana, sterling ndani ya Yesu afi.
Nisikilize, hata tukifa tunaishi. That Bible says, hata kama tutakufa sisi tunaishi, na kama tunaishi tutatawala pamoja naye. Moyo wa ibada. Jamani, amen. Mzee, nikajivuta nikajikokota pamoja na Yesu. Yesu ni zaidi ya kamanda. Wakati watu wanashangaa jamaa ameondoka, kumbe mfalme wa vita yupo kazini. Akanishika mkono wa kuume akaniambia, mwanangu, zima pikipiki. Zima pikipiki. Nikazima. Sasa unajua kiwewe cha ajali kibaya. Kumbe nimeumia bwana. Alafu nikiangalia watu wananiangalia, sijaumia. Pamoja na Bwana tunatenda makuu. Nikainua pikipiki, tenki hamna, limekaa kule, clutch imekatika. Wale madereva wanafahamu vyombo ambao ni manual sio automatic. Ikikatika clutch chombo haitembei, si ndio madereva? Chombo inakaa hapo mpaka ivutwe, ikakaa hapo. Nikaangalia huku na huku hakuna. Simu yangu imedondoka, nikaokota nikaweka. Pamoja namwambia Yesu asante, ili kombola nilikuwa nisiinuke, ili kombola nilikuwa nisiinuke, ili kombola ilikuwa nilale nipotee. Nikaweka simu yangu vizuri. Sasa niweke clutch, hakuna clutch. Bwana Yesu, naondokaje? Akili kanijia, tandika we, piga tu, piga nini ile, piga starter ndani ya gia humo humo. Nikapiga, kakashtuka, kakashtuka, kakashika moto. Safari, safari. Nafika nyumbani bwana. Hey, hata kugeuka shingo haigeuki, vitu vimeanza kukaza, mkono haunyanyuki. Humu ndani yaliingia mawe, mawe kuanza kuyatoa. Yaani wakati wa ajali kuna kiwewe, kaa dakika 20. Hapa hapafai, huku hakufai, lakini niko vizuri. Jamani, si mnaniona? Si mnaniona? Huyu ni Yesu atendaye miujiza. Yeye ndiye anaye uwezo wa kushughulikia ajali za barabarani. Ajali zingine sio uzembe, ajali zingine ni mapepo. Mapepo hayawezi yakatuua, damu zetu hazinyweki, nyama yetu hailiki, ni nyama ya ibada, ni damu ya ibada. Hatuliwi na wachawi sisi. No, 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 no. Hatuchezewi. Wakisogea Yesu anawatandika, wanapotea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moyo wa ibada. Sura ya 6 ya kitabu cha Daniel, watu wa ibada ya pili hamkuwepo. Daniel akazuiliwa kufanya ibada. Kama wewe unavyozuiliwa kufanya ibada kwenye mtaa wako, unaogopa wachawi. Watu waliookoka hufukuza wachawi. Waliookoka hawafukuzwi na wachawi. Umepanga mtaa wenye waganga na wachawi, wewe ni chifu wa ule mtaa. Watu hawajaelewa. Umepanga mtaa wenye misukosuko, wewe ni chifu, wewe ni komando wa ule mtaa. Ukiamka saa 8 unaambia ndege zote na nyungo zote marufuku kuruka, na haziruki, maana wewe ni zaidi ya waganga. Danieli akaambiwa hakuna kuabudu isipokuwa kwa Dario mwanadamu. Sheria ya Kiyahudi inasema hata malaika hatakiwi kusujudiwa, anasujudiwa Mungu mwenye nguvu. Aha, Danieli akakumbuka, akaenda chumbani kwake, akafungua madirisha, sura ya 6, akafungua madirisha, wakaja wakamwona Daniel anatandika ibada asubuhi, mchana na jioni. Daniel anafanya ibada. Wakamfuata Dario, wakamwambia Dario, au kuweka marufuku sheria ya Umedi na Uajemi ikisema no ni no, ikisema yes ni yes. Akasema ninaelewa. Akamtetea tetea Danieli, ikashindikana. Wakamchukua Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Danieli alipoingia kwenye tundu la simba alienda na moyo wa ibada. Hawa ni watu wa ajabu sana. Meshaki, Shadraki na Abednego walienda na moyo wa ibada. Mimi sijui kwenye mateso yako unaenda na moyo upi? Unaenda na moyo wa kumlaumu mjomba, unaenda na moyo wa kumlaumu Msimbe, unaenda na moyo wa kumlaumu Maipopo. Leo badili mtazamo wako, nenda na moyo wa ibada kwenye mateso yako. Haijalishi wamekutupa kwenye matanuru yapi, nenda na moyo wa ibada. Sema amen.
Petro ameingia na moyo wa ibada. Wamemwambia kesho tunakuchinja wewe. Akasema aha, kufa kwangu mimi ni Kristo na kuishi naleta faida, kila napoishi naleta faida. Nini maana ya kisu kwa jina la Yesu? Akatandika ibada Petro, akalala. Akalala. Vipi mwanangu, mimi na wewe kwenye mateso yetu tunalala kweli? Watu wamekusema usingizi unakuruka. Kaneno, usingizi unakuruka. Neno, neno tena hata halina ukweli, maana mwenye ukweli ni wewe na Mungu wako na dhamiri yako. Unaingia kwenye chumba cha ndani, walichonisema ni kweli wala si kweli. Kwa nini waniseme? Kwa nini? Ha? Wewe kusema hata ndoto zimebadilika, unatembea umenyongea, huduma yako imesemwa, unatembea umenyongea. Petro alishikwa auawe kwa ajili ya Yesu, alilala usingizi. Biblia yangu inaniambia msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Haja za mioyo yenu zijulikane na Mungu, si wanadamu. Haleluya. Haja za mioyo yenu asijue mjomba wala shangazi, lakini Jehova Jireh ajue. Yeye akijua, yeye ni baba yako. Unaelewa baba? Hakuna baba anayetesa mwanaye. Aisee, baba ni katili mno. Hata wale watoto wanaonyukwa, watundu wale wanaonyukwa, wakati mwingine wanapigwa na waya, wakati mwingine wanapigwa kweli kweli, kwa sababu ya utundu wao. Baba anawapenda, ndiyo maana anawatandika ili wageuke. Biblia yangu inaniambia Mungu huturudi. Asipoturudi tumekuwa wana wa laana. Watu hawataki kurudiwa na Bwana. Nisikilize, Mungu akitupiga kwa makosa yetu anatupenda. Akituacha asipotupiga tukikosea hatupendi. Sema amen. Sasa sura ya 6, kwa wale watu wa ibada ya pili ambao hawakuwepo, tuliona Daniel anashinda vita, anatupwa kwenye tundu la sindano. Mwisho wake, kila aliyekufa ndani ya Kristo Yesu au kila atakayeteswa ndani ya Kristo Yesu hateswi peke yake, anateswa chini ya upako wa kimungu, na upako wa kimungu utamtoa. Kama ni wa kutoka atalala, kama ni wa kulala, lakini jina la Bwana litatukuzwa. Sasa tukaangalia kuna mambo yanayotusaidia kuwa watu wa ibada. Kama unaandika andika. Kuna mambo yanayotusaidia kuwa watu wa ibada. Kuna vitu vinatusaidia tunakuwa watu wa ibada. Kuna mambo tukiwa nayo tunakuwa watu wa ibada. Kuna mambo tukiyakosa tunapoteza utu wa ibada. Nisikilize, kuna mambo yanatusaidia kuwa watu wa ibada. Jambo la kwanza ni kujitenga na dhambi. Ni kujitenga na dhambi. Danieli akasema, sintashiriki chakula cha mfalme, sintatiwa unajisi. Nguvu za Danieli zilitegemea maisha matakatifu ya Danieli. Yaani upako wa Danieli ulitegemea usafi wa Danieli. Sijui kama naeleweka. Ushindi wa Danieli ulitegemea maisha masafi ya Danieli. Upako wa Danieli ulitegemea maisha ya masafi ya Danieli. Oho, raha ya Kristo Yesu ndani ya Danieli ilitegemea usafi ndani ya Danieli, na raha yako katika Kristo Yesu itategemea umekaa mbali kiasi kipi na dhambi. Hii injili ngumu. Nisikilize, ili umwone Yesu ni mzuri, si kwamba tuliookoka tuna majaribu. Lazima ukae mbali na dhambi. Ukikaa mbali na dhambi, ukajitenga nayo dhambi, unamfanya Bwana Yesu kuwa rafiki wa karibu.
Na akiwa rafiki wa karibu, doesn't matter watu wameongea nini, yeye akija saa 8 atanifariji, akija saa 12 atanifariji. Watu wasiponifariji, ninaye rafiki wa kunifariji. Mwanadamu hatoi utoshelezi wa faraja. Geti la 9, Yesu kwa mbali. Yesu anakuja na kundi lina muujiza. Kuna mtu katendewa mema. Kwenye geti la 9 kuna mama amefiwa. Mama amefiwa na kijana wake wa pekee. Huyu mama alikuwa mjane, ana kijana pekee wa kumtuma chumvi na mafuta, naye Mungu kamchukua. Watu wakampa pole, watu wakampa pole. Pole ya wanadamu haitafufua mtu, pole ya wanadamu inaishia pole. Yesu kwa mbali akamwona, akamwambia mama usilie. Akaligusa jeneza, akamwambia mtoto amka. Mtoto akaamka, faraja ikaletwa. Yesu ana uwezo wa kubadili mauti kuwa uzima. Aligeuza mateso ya Danieli kuwa raha, na Mungu wa Danieli akaabudiwa. Semame, semame. Ukikaa na Yesu kwa ukaribu, huyo ndiyo Baba asiyeacha. Huyo ndiyo Baba atupae mahitaji yetu yote. Hata kama tutakufa. Meshaki, Shadraki na Abednego anasema Mungu atatuokoa. Asipotuokoa atabaki kuwa. Jitie nguvu katika Bwana. Madhara ya kutokuacha dhambi kwa dakika chache. Madhara ya kutokuacha dhambi. Unaendelea na dhambi, unadhani ya kwamba Mungu haoni. Umeshika dini yako, unasema ya kwamba Mungu haoni. Umesema ya kwamba dini yangu ni nzuri na Mungu atanipeleka mbinguni, lakini bado unaendelea na dhambi. Leo nikupe madhara ya dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi haifai. Mungu atazami dhambi. Kuna wengine wamefikiri ya kwamba wakifa katika dhambi Mungu ataenda kuwaweka mahali pema peponi. Yesu hana huo mchezo. Biblia yangu inaniambia mtu akifa aidha ni jehanamu ama mbinguni. We ukifa katika dhambi, naomba nikwambie usipoteze muda. Yesu alishatufia. Wote wanaomkimbilia anawasamehe dhambi leo. Watu fulani wanasema swali kabla hujaswaliwa. Yani hapa duniani ndipo pa kufanya ibada. Kaburini hatufanyi ibada. Tukishakufa hata tungalitolewa milioni 1 twende peponi, hatuendagi. Hakuna mchungaji anayeweza kumpeleka mtu peponi. Sisi tunakuhubiria tukikuonyesha njia kuingia mbinguni. Unaweza ukakataa au ukaamua. Sema amen. Sema amen. Madhara ya dhambi. Jambo la kwanza, dhambi huua moyo wa ibada. Hata kama unaenda ibada lakini unatenda dhambi, wewe umekufa kiroho. Wote waliozaliwa kiroho wanadumu katika utakatifu. Na Assemblies of God kitaifa na jimbo na section pamoja na mahali hapa Ukonga, tunaikemea dhambi hadharani. Hatukupaki mafuta kwa mgongo wa chupa ya kwamba ukifa tutakuombea. Sisi hatuombei maiti, sisi tunaombea watu wazima wabadilike. Simame, simame. Dhambi inaua moyo wa ibada. Mwanzo 3:8. Mwanzo 3:8. Utaenda kusoma nyumbani. Biblia inamsema Adam. Adam kipindi Mungu anamuumba, maana aliumba nyani, akaumba ngedere, akaumba fisi, akaumba kobe, mpaka sisimizi ameumba Mungu. Vinavyoonekana na visivyoonekana Mungu ameumba. Akamwambia Adam, wape majina. Adam alikuwa na moyo wa ibada kabla ya kutengana na Mungu. Wakati wa jioni wa jua kupunga, Mungu alikuja akaabudiwa na Adam na Eva. Sema amen. Akawapa majina. Baadaye Mungu akaona Adam Anahitaji mtu maalum ambaye ni Hawa. Akampa usingizi mzito, alafu akachomoa mbavu. Adam ameshtuka usingizini, anafanya hivi, anakuta kuna mtu, akageuka mwangalie, ni Hawa. Unajua Adamu alisema nini? Alisema mfupa katika, malizia basi, mfupa katika nyama katika, na huyu ataitwa mwanamke. Raha kwa Adam. Alafu akaongeza addition point, mwanaume kuanzia leo ataambatana na mke wake. Jamani, haya ni maneno ya upendo, sio ya upendo. Baada ya dhambi, Adamu anaambiwa, nani kakuambia ule matunda? Anasema huyu mwanamke uliyenipa. Mimi nilikuwa zangu hapa nalima bustani vizuri tu, nilikuwa na kuabudu huyu. Huyu. Mungu anashangaa Adam. Adam katoa wapi statement ya mwanamke? Alisema mfupa katika mfupa, nyama katika nyama. Leo huyu mwanamke, hii statement inatoka wapi? Dhambi. Dhambi hutenga familia. Dhambi huharibu mahusiano ya familia. Leo tunatembea na picha ya dhambi ya Adam. Adam akasema nipo uchi. Nani kakwambia upo uchi? Nilikula tunda. Bwana tupe macho ya kuona dhambi kwa mbali. Yesu akupe macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Uione dhambi na uikimbie. Na dhambi mbaya kuliko zote ni dhambi ya uasi. Shetani aliasi, Adam akaasi. Kutoka hapo ndio vikazaliwa vidhambi vingine, vidhambi vingine, lakini dhambi kubwa uasi. Pointi yangu ya pili, madhara ya dhambi usipoiacha. Dhambi huleta usaliti wa kifamilia. Mwanzo 2:23-25 ndio ambao nimetoka kukuelezea. Usaliti wa kifamilia. Jambo la tatu, dhambi huleta upofu na kumfanya Mungu kuwa wa mazoea. Dhambi huleta upofu. Upofu, kila dhambi unalamba, kila kipitacho unatamani. Dhambi inaleta upofu na inakufanya kumtumikia Mungu kwa mazoea. Mungu si wa kuzoeleka. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni moto ulao. Yeye ni niko ambaye niko. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Hazoeleki, hatazoeleka. Yeye ni wa kwanza. Yeye ni amina na kweli. Yeye Mungu amemfanya mwanadamu kuwa mdogo sana, akampa pumzi itokaye ndani yake. Mwanadamu ni lazima amheshimu Mungu na si kumzoea Mungu. Sema amen. Dhambi inaleta upofu. Jambo la ngapi? La nne, dhambi humfanya Mungu atuache. Yoshua 7:12 tutaenda kusoma nyumbani. Dhambi hufanya Mungu atuache. Na mwisho, dhambi hutuchelewesha njiani. Jamani, Biblia inasema sisi ni wasafiri. Jamani, amen. Sisi ni watu gani? Ni wasafiri. Kwa hiyo tunapotenda dhambi tunacheleweshewa kufikia miujiza yetu. Tunacheleweshewa kufikia miujiza yetu. Fungua Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Tasoma haraka kwa kulingana na muda wetu. Taanzia mstari wa 15. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Haleluya! Nisikilize, mambo yote ya dunia Yesu anatuagiza leo tusiyapende. Ibada zetu zipewe kipaumbele. Waliokuwepo ibada ya asubuhi, niliwaambia ya kwamba hata hizi tamthilia zisichukue nafasi ya Mungu. Wangapi wanajua tamthilia? Jamani, nzuri mbaya? Nzuri mbaya? Ikizidi inakuwa mbaya. Mungu lazima apewe nafasi ya kwanza. Mungu lazima aone tumeichukia dunia. Mungu akiona tumeichukia dunia, basi pendo lake linatuvuta. Tunakuwa wana wa Mungu na hatima yetu ni kuingia mbinguni. Jamani, amina. Twende Yohana wa kwanza hiyo 5:18. Sura ya 5. Yohana hiyo hiyo ya kwanza sura ya 5 mstari wake wa 18 hadi 21. Nitasoma katika jina la Yesu. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Tamthilia ikizidi, sanamu. Picha za mangumi zikizidi kwa Mkristo, sanamu. Masengenyo yakizidi, maneno mengi ya umbea, sanamu. Mpira ukizidi, sanamu. Sema amen. Sema amen. Mpira ukizidi, sanamu. Una masaa 5 ya kuangalia mpira, una dakika 10 za kuomba, sanamu. Ibada yako mpira. Bwana atupe neema leo. Huyo wa kweli anakaa ndani yetu, anaugua tunapozidisha mambo mengine. Biblia yangu inaniambia katika amri za Mungu, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Hivi vikizidi, sanamu. Sanamu kwa tafsiri nyingine, miungu. Vikizidi tunamtia wivu. Mungu anamwambia Musa, huyo malaika nawapa, anatangulia mbele yenu, mkimtia kisirani atawaacha. Punga mkono wako pale ulipo, mwambie Bwana Yesu, naomba ibada ya kweli. Sema kwa sauti, naomba ibada ya kweli, niongezee ibada ya kweli. Naomba nimalizie kwa kusema haya. Kanisa letu la Assemblies of God lina mchungaji hapa Ukonga, baba yetu wa kiroho Spia Mwaipopo. Kila atakalolitangaza amesikia mbinguni. Akitangaza maombi lazima twende naye kwenye maombi. Akitangaza mifungo lazima twende naye kwenye mifungo. Akisema ibada ya Jumatano, njoo ibada. Waga unaenda wapi Jumatano? Sio dokta unahitajika kazini, sio mlinzi umeachiwa shift. Unaendaga wapi? Au ndo unaangalia tamthilia siku ya Jumatano? Na hizo TV siku za ibada zipate shoti, zisioneshe au zizime mpaka ibada iishe na Mungu aweke hatia. Njoo ibada. Mbinguni hakuna TV. Mna habari hiyo nyinyi? Mbinguni hakuna magari, mbinguni hakuna pikipiki, mbinguni hakuna sinema, mbinguni kuna ibada. Jamani, haleluya. Wewe kosa yote.
Alafu watu wa Mungu niwaambie ni hivi, hizo tamthilia watunzi wake wengi sio watu wa ibada zetu. Niseme nisiseme? Hii hapa ndio gazeti letu kubwa. Hili ndio gazeti letu kubwa. Binti ambaye hajaolewa kwenye hili gazeti anapata mume. Binti ambaye, kijana ambaye hajaoa kwenye hili gazeti kubwa anapata mke, tena mke bora, sio bora kuoa. Hiyo ni part A. Part B, mchungaji, humu kuna movie ya Daudi, humu kuna movie ya Samson, haleluya. Humu kuna movie ya Jeremiah, humu kuna movie ya Mika, haleluya. Humu kuna movie ya Yesu, kuna movie ya Petro mwanangu yuko gerezani, aha, amelala, kesho anachinjwa, bonge la movie. Unadanganywa na vijitu hata havijaokoka. Havijaokoka, vina utunzi wa kipepo. Leo cha roho, tamani ibada, soma neno la Mungu, ni movie inayotosha. Tunaenda mbinguni, kanisa la Ukonga, kanisa la Ukonga. Hatutakuambia mambo ya baraka baraka, wala mafuta, wala vitunguu, wala jiki, wala kuni, wala mchele. Tutakwambia ibada, utakatifu, na Mungu aonaye sirini mwako atakupa. Yohana anaenda kwa Gayo, amwambii Gayo na kuachia kitambaa cha upako jifunike funike. Anamwambia Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kama Gayo angekuwa vizuri kimwili, kiroho yuko vibaya, Yohana angemwambia. Na sisi hatutawaambia baraka, tutawaambia maisha masafi. Kumbukumbu 28 inaniambia utabarikiwa shambani, wewe jaa roho, utabarikiwa mjini, wewe jaa roho. Unaendesha baskeli pamoja na Yesu, ndio baraka zenyewe. Alafu mbinguni mwanangu hakuna baskeli kama ipo sawa, hakuna gari kama ipo sawa. Yaani nikisema tu leo naenda kumtembelea Pastor Mwaipopo, yani Mwaipopo tayari. Baba unaendeleaje? Anaendelea vizuri mwanangu. Ah, unakumbuka pale picha ya ndege na Ukonga? Nakumbuka. Hiyo ndio mbingu tunayoiendea. Achaneni na dunia. Dunia inapita na mambo yake, dunia inapita na vitu vyake. Ja ibada, toa dunia. Ja ibada, toa dunia. Ja ibada. Leo dunia inajaa kanisani, na ndio maana tuna mitindo ya kidunia, tuna misemo ya kidunia, tuna mawazo ya kidunia, maneno ya kidunia, masengenyo ya kidunia. Tukijaa ibada ya rohoni, tutaifukuza dunia. Simama kwa miguu yako tuombe. Dunia inapita na mambo yake yote yanapita, inapita, inapita. Neno la Mungu halipiti. Neno la Mungu halipiti. Neno la Mungu limesimama. Nyanyua mikono yako pale ulipo. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Imba kwa ushindi kabisa. Mambo yote. Neno lako Yesu, neno lako Yesu, mambo yote. Neno lako Yesu, neno lako Yesu, mambo yote. Katika jina la Yesu wa Nazareti, nyanyua mikono yako pale ulipo. Mwambie Bwana Yesu, naomba ibada ya roho. Omba kwa maneno ya kinywa chako wakati namkaribisha mchungaji. Omba kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana Yesu, naomba ibada ya kweli, ibada ya rohoni. Rabosa katama rimaseke taborianta.
Laka papa papa.
Payanda raba kuria. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, niundie roho ya ibada, roho ya kupenda ibada, roho ya kupenda ibada, roho ya kupenda ibada ndani yangu, ndani ya kanisa lako, roho ya kupenda ibada, roho ya kupenda ibada, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tupe neema Bwana ya kupenda ibada, kupenda kukuabudu, kupenda kukusifu, kupenda kusema neno lako. E Mfalme, lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, uhimidiwe Mungu wa mbingu na nchi. Uri masaya kandarabasika rimo yanda rabakuria basanda rabakaya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kurudishia sifa na utukufu Jehova uishie milele. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Oh glory. Thank you Father. Thank you Father. Katika jina la Yesu. Amen.